Shusheni sasa chini sasa. Shusheni chini kwanza. Shusha kwa chini, shusha kwa chini, twende mabegani. Twende kwa chini. Shusha chini, twende mabegani.
Tubanze tushome katikisa lyazuwe ikyala, tubanze tusiime Mukama Mungu olw'ebago byange kya mbere. Soma. Katikisa lyayebembere ikyala niyo lya mbere. Iwe mata endira. Oh, hey, hey.
Shetu aliye mwigulu.
Ibara lyawe litiinwe, obukama bwawe bwije, ebyokagonza bibe omunsi nk'omu iguru. Batugabire mbwenu omukate gwaitu gwa bukakeire, batuhonge amafu gaitu, batugarulire nkaitwe okutugabira abafakare, batatunaga mu byengeso, mara baturokole enaku. Amina.
Shetu ali omwiguru.
Eibara lyawe litiinwe, obukama bwawe bwije, ebyokagonza bibe omunsi nk'omu iguru. Batugabire mbwenu omukate gwaitu gwa bukakeire, batuhonge amafu gaitu, batugarulire nkaitwe okutugabira abafakare, batatunaga mu byengeso, mara baturokole enaku. Amina. Batugabire mbwenu omukate gwaitu gwa bukakeire, batuhonge amafu gaitu, batugarulire nkaitwe okutugabira abafakare, batatunaga mu byengeso, mara baturokole enaku. Amina.
Kamulele Maria.
Oijwire eneema, Omukama ali naiwe, niiwe mpeerwa okukira abakazi boona, n'enda yawe atwetwe n'omugisha okukira abakazi, nambwenu okufa kwaitu. Amina.
Kamulele Maria.
Oijwire eneema, Omukama ali naiwe, niiwe mpeerwa okukira abakazi boona, enda yawe atwetwe n'abashaija baitu abafakare, nambwenu okufa kwaitu. Amina.
Kamulele Maria.
Oijwire eneema, Omukama ali naiwe, niiwe mpeerwa okukira abakazi boona, n'enda yawe atwetwe n'omugisha Yesu. Omutakatifu Maria Nyina Mungu, batushabire itwe abafakare, nambwenu okufa kwaitu. Amina.
Kwatiri atinwe.
N'Omwana n'Omwoyo Mutakatifu, nk'oku yatinirwe obwa mbere, na mambwenu n'ebiro byona. Mutakatifu, nk'oku yatinirwe obwa mbere, na mambwenu n'ebiro byona, neira neira. Amina.
Kwatiri atinwe.
Na Mwana na Mwoyo Mutakatifu, nk'oku yatinirwe obwa mbere, na mambwenu n'ebiro byona, neira neira. Amina.
Mungu niwe rungi muno.
Batunge enze omugisha, batunge n'abantu b'ensi egi, na barumuna bange, n'emikago yange, n'abanobire, balinde bakuru bange ab'ediini n'ab'ensi, bagumiza babibe yakyaga bali mu rugendo, balina abooro, abanaku, n'embohe, abarwaire, abali kufa, baganyire mu ekisha kwiza toli, batunge obularo zawe.
Mungu aine ekisa.
Abafiire kurungi obahumuze emirembe.
Mungu aine ekisa.
Abafiire kurungi obahumuze emirembe.
Mungu aine ekisa.
Abafiire kurungi obahumuze emirembe.
Buli omu agire emirembe.
Ahumuragire emirembe. Amina.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa neema ambazo unatujalia kila siku. Tunakushukuru hasa kwa kuweza kuwafikisha ndugu zetu ambao wametuletea mama yetu mpaka hapa.
Umeweza kuwaongoza salama, wakaweza kufika wakiwa katika hali ya utulivu na amani. Tunazidi kukushukuru kwa kila jambo. Tunakuomba uzidi kututia nguvu, neema na baraka ili tuweze kukabili haya yote ambayo umeyatoa. Wewe ulijua kwamba yatakuwepo na tunaamini kwamba yataweza kuisha vizuri. Baba mwema, tunashukuru kwa wale wote ambao wameweza kufika katika siku hii ya leo kutufariji. Tunaomba uwajalie kila mmoja yale anayoyahitaji. Bikira Maria msaada wa daima.
Utuombee.
Bikira Maria msaada wa daima.
Utuombee.
Bikira Maria msaada wa daima.
Utuombee.
Mtakatifu Yosefu.
Utuombee.
Mtakatifu Teresia mtoto Yesu.
Utuombee.
Tunakimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, utume tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kutoka dhambi. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu. Kristo. Mai mwaikayo, mai mwakola, ntubasima mno, tubasima kandi nakandi maana tugendera kusiima, tetulina bingi sima tukantie Mukama Mungu abongere byona ebyokubona kwamba mwakola nainywe akanya akandi mulibona abandi babakole tiitwe tuba tukiriho anga ondijo aba aliho kyonka buzima olibona omuntu ondijo abasire kujuna ekyemba nk'eki ekyatugobaga. Bakasinge waitu, bakasinge mwakora.
Basi bakazi babi muno. Buli milimo ine changamoto kwa kweli. Yaani bone babona uri mwaja kufumbekenda, mwaja kukatema milioni, mwaja kutaji.
Juba.
Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe na
Hawa ni wanakwaya kutoka Kadigo, tunawakaribisha sana. Zoezi linaloendelea kwa sasa hivi, wanafamilia, naomba mwende kwenye meza namba 1, wanafamilia kwanza, hapo utaratibu mwingine utafuata. Wanafamilia mwende kwenye hiyo meza mpate chakula kwa ajili ya kujiandaa.
Hii ni kwa ajili ya kuwainua wanafamilia wamalize kazi ya zoezi la kula na waende kanisani kwa ajili ya ibada takatifu. Everina Bake aje kwenye stage hapa, kuna dharura tunamhitaji mara moja. Mke wa Evodius Bake popote alipo, mkavodi Maria Ramani semaji kuna matangazo, kuna dharura tunalipo.
Mama mke wa Mbodi ndio mara moja kwenye stage hapo. Lakini naona wako kwenye maandalizi ya mwisho mwisho. Tayari? Haya, naomba watu wengine tukanawe pale tupate chakula. Mheshimiwa, hapa meza kuu, naomba tuende kwenye huko kwa hiyo hapo tupate chakula. Magambo niambie hapo, mbona uko peke yako? Weka watu wengine hapo. Eliada. Eliada unahitajika huko mbele. Eliada. Mheshimiwa, nimeshawaamsha. Nyie mwende pale mnawe, huduma zinapatikana.
Bagamba
Mama Ilali. Bado mchangie. Yaje kugiza mayo. Kugiza mayo. Mathayo, wewe meza yako iko kule. Nimeshakuchagulia meza. Nimeshampata. Nimeangalia kwenye mic akaja.
Tushaba bana kwaya kuruga Kanyigo mushore tubanze kulya ekyakulya. Abaana kwaya kuruga Kanyigo tushaba mweyanguwe tweteekateke kulya ekyakulya tujye kushoma. Tushaba bakama b'epikipiki abaine we pikipiki aho omu kibuga baziyo emotoka nenda kuraba kuleeta entebe. Bakama b'epikipiki ezemerera aho mu kibuga. Abaana kwaya kuruga Kanyigo mugihe emeze ya kurya iko tubase kupata ekyakulya tujya mu misa. Ab'epikipiki kwa kweli mwatushasa. Aho
Bubiri nakaleta nibi.
Jamani, bakama b'epikipiki balinka. Abaana kwaya kuruga Kanyigo tubanyegeza tubase kulya ekyakulya.
Kwenze.
Dada wepira.
Kubona babamba
Jamani, muangalie.
Baadaye kidogo.
Tawo moja kwa moja kitu cha jana. Barabakutana
Barugeje.
Nyene wale. Bagambia bana mabunda mbali anga na akunyeta no. Ah, wacha ani ni wachi. Nani na kama kanda. Yebo na ya kuruwa kwa kana
Wakati wanakunywa tupate mbako.
Leka anya eribusha. Ah, nyabi. Nisogeze hivi. Kao. Akachoto kutoka ndikati. Lekera. Kira ikatuba kwa sababu na nompa zangu. Mwesika kumara bibona ni kubantu.
Sababu munju nywena murugeyo. Sababu munju nywena murugeyo tulye kyakulya tujya usoma.
Kyo. Mai.
Wampata
Hapana.
Hapatikani. Lakini haipo. Siko nyumbani. Hadi ruguru. Hadi ruguru.
Halo? Naam. Halo? Halo?
Bagenyi kuruga Kanyigo tubanyegeza. Tugenderera kulya ekyakulya, araba atakalire ekyakulya afashwa kugoba meza kulya ekyakulya. Esaa zaitu zike tuja kugobya saa 5 tuba tugenda akelezea.
Ratiba iliyoko mbele yetu ni chakula, huduma ya chakula ndio inaendelea taratibu taratibu. Tutapata, tafadhali nenda store uweze kuhudumia watu. Hatuwezi kusema karibuni kwa sababu ni siku ya msiba na kutupa pole sisi wafiwa. Ni siku ya leo ambapo tumekuja kumsindikiza mama yetu aliyeaga dunia huko Dar es Salaam, na msafara umefika jana jioni. Yake yote hakuwahi kununa, alikuwa ni mama mcheshi, ni mama mchangamfu kwa kila mmoja, awe anakujua awe hakujui, lakini alikuwa ni mama mtaratibu. Kwa familia kwa ujumla wote tuhakikishe tumepata chakula. Msafara utatoka hapa na kwenda kanisani. Niombe kila mmoja kwa kadri tulivyompanga katika eneo lake ahakikishe watu wanahudumiwa vizuri. Umkaribishe kwa kila anayekuja, umuonyeshe utaratibu, umpe huduma inayohitajika. Tunawapa pole wasafiri wote kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Dar es Salaam, kutoka Kanyigo, kutoka Muleba na sehemu zote. Mmeacha shughuli kubwa mlizokuwa mnazifanya, mmekuja kumsindikiza mama yetu. Mama Macandida pamoja na shughuli mbalimbali za ujasiriamali alikuwa ni mkulima mzuri.
Amaizi bo ogende kuta amaizi.
Ndio maana leo tumepata baraka ya mvua asubuhi asubuhi.
Goina.
Agaki ya tubore ngende kwiranga
Ago.
Niwashukuru mafundi wanaoendelea kutengeneza na kumjengea nyumba yake,
Dada we. Sani mteka kya maki.
nyumba yake ya milele. Tukiwa hapa duniani tunayatafuta mambo ya dunia, utafikiri tutaishi huku huku, tunagombana, ardhi yangu, umevuka mpaka na mambo mengine yasiyokuwa na msingi.
Kati asaba
Lakini hayo yote ni mambo ya kuisha na kuyaacha hapa duniani. Message ikufikie wewe ambaye huwa unapenda kugombania mipaka.
ya umutera kabisa.
Tumeanza kupata vipimo vya nyumba ya mama tangu anaanza safari kutoka Dar es Salaam kwamba isivuke futi 6. Hiyo ndio nyumba yake. Kwa maana hiyo, ndugu zangu wote ni wasafiri watarajiwa. Leo mama amefika mwisho wa safari yake, ameteremka kwenye basi linalomsafirisha, na wote naamini tumepanda gari la usafiri kuelekea mbinguni. Unapofika kituo ulichopangiwa, basi unateremka na maisha yanaendelea. Poleni sana kwa kila mmoja, poleni ndugu zangu, poleni wafiwa.
Waombolezaji, tunaendelea na kuhudumia watu, ratiba ya chakula inaendelea. Mtu mwingine anaweza akashangaa au akatushangaa, chakula saa 4 ni jambo ambalo watu walitarajia chakula kiwe saa 9, saa 10, lakini saa 4 chakula. Ni kweli tunatekeleza maagizo ya mama yetu Macandida. Alisema kabla ya kunisindikiza hakikisha saa 4 watu wamepata chakula. Kwa maana hiyo mambo mengine tunatekeleza alivyoagiza. Tangu Jumatatu ndipo tulipopata taarifa za msiba.
Ngoja niulizie yule mama alikuwa anahudumia.
Jumatatu
Yuko pale kwenye
ule msiba ulianza siku ya Jumatatu mpaka leo siku ya Alhamisi tunaendelea na msiba hadi kesho. Ni wastani wa wiki nzima
Mama Ilali yeye kule
tukiwafariji wafiwa wote kwa umoja wetu, tunapeana pole, na pole zinatoka sehemu mbalimbali, zingine zinakuja kwa meseji, lakini watu wengine wanafika moja kwa moja na kutupa pole. Tunawashukuru kwa kila mmoja kwa nafasi. Inakuwa ni jambo zuri sana kuingia na kwenda moja kwa moja kupata huduma. Nenda kwenye meza iliyoandaliwa kwa ajili ya kupata huduma ya chakula. Tunazo meza mbalimbali, we chagua yoyote, iko hapo kwa ajili yako.
Mwaje mkambe
Ratiba yetu inaonyesha itakapofika saa 6:30 tutatoa mwili wa marehemu mama yetu ndani, magari yatakuwa tayari, ambapo mwili utapakiwa kwenye gari tayari kwa kuanza maandamano kuelekea kanisani kule.
Amahela 10 yauleta
Imeshatolewa, Hebu njoo hapa kwenye meza ya matangazo uweze kupata hiyo hela yako.
Bagende. Bashuka washtule. Kama stand ya.
Wajukuu, nendeni na kiongozi wenu, nimemkabidhi hela yenu. Kato na Ishengoma Kamzola. Kato na Ishengoma Kamzola. Maanake hapo mimi nimeunganisha. Nikianza kutofautisha mtasema Kato Kamzola na Ishengoma Kamzola. Nimeanzia mdogo na kwenda mkubwa. Wote mnahitajika ndani. Kato na Ishengoma Kamzola, tafadhali popote mlipo. Gari la kubeba sanduku tayari limeandaliwa. Ndio hilo gari ambapo mama yetu mpendwa anaenda kufikizwa baada ya ratiba yao ya chakula. Basi tuelekee kanisani.
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Wakati wanaweka kanisani, tutaomba wahudumu wote wanaohudumia meza na kuwahudumia waombolezaji wanaokuja kutufariji kusogea hapa kanisani ili tukae watu tayari kwenye meza kwa ajili ya kupokea na kuwahudumia waombolezaji wanaokuja.
Tumaini letu ni kwa Bwana, Yeye ndiye mwanzo wa
Wapendwa waombolezaji mnaokuja,
Maana
inawezekana huyo uliyekaa naye karibu yeye ameshamaliza ratiba yake ya chakula. Kwa hiyo nikuombe yule ameshaanzisha kwamba twende kula, kusudi yeye akwambie kwamba yeye ameshamaliza.
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Basi niombe kwa heshima na taadhima tusogee kwenye meza kusudi tuweze kupata huduma ya chakula.
Tutamsifu Bwana siku zote, kwa maana ana uwezo wa milele.
Taratibu tusogee tupate chakula,
Tumaini, tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ni kwa Bwana, kwa maana.
kwa sababu watu walio wengi wameshamaliza hiyo ratiba na wamesha.
Nichina DJ yani nzo aenda sasa bunda kufarani.
Emotoka wana Costa waitwinya bwago bila waitwinya. Waitwinya. Waitwinya.
Kule wakampa kazi. Hebu si watateremsha.
Hiyo haina shida. Ufuatilie askofu na atwala. Askofu mwana yaje kara ije. Atwala vachi. Fuatilie recording. Recording hicho kamera ugira otyo oti unyami. Yapo mwanga wa kutosha mzuri.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu mama yetu Macandida aliaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka vilindini na kulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu, usikie sauti ya dua zangu. Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Kwako msamaha ni mwingi, na neema zote na fadhili. Kwako Bwana ukombozi wazidi. Nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, neno lako nimelitumainia. Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana hutuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo hutuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana hutuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, sikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Macandida. Tunakuomba pia uwatazame watumishi wako wanaomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako Ili marehemu mtumishi wako Macandida Mtefunya uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wote wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Na sasa tuandamane tumlete ndani ya kanisa alimozoea kusali kwa ajili ya maandalizi ya ibada takatifu ya misa. Kwaya ituongoze kwa nyimbo.
Toa meza. Toa meza. Nyanyua juu. Yesu alijane
Kuturamura itwena, niwe muramuzi w'abarungi n'ababi, niwe nyakusinga,
Kwa niaba ya familia. Kwa hiyo kama kuna unachohitaji kumkumbusha, basi mkumbushe sasa hivi ujue ni nani atalitoa hilo neno. Na baadaye tutapata neno la baba paroko, na baada ya neno la baba paroko tutapata neno la baba askofu. Na tukimaliza neno la baba askofu tutakuwa na msafara wa kuelekea makaburini. Kuna sala za mwisho zitasaliwa hapa za kumwaga marehemu, na baadaye mwili utabebwa kuelekea kule makaburini, nyumbani kwa marehemu, ambapo walio wengi tunapafahamu hapa umbali mfupi sana. Na tukumbuke kwamba wakati wa kutoa salamu za rambirambi, kama makundi yako, unapofika hapa utaongea mimi ni fulani, nimeleta salamu za rambirambi kutoka kikundi fulani kwa ajili ya mtu fulani. Sio unaanza kutoa historia tena. Mmenisikia vizuri? Hatutaruhusu kutoa historia tena. Mmenisikia vizuri? Kwa hiyo ni mimi nasimamia hilo, na ukiendelea zaidi tutakunyang'anya maiki, nikwambie mapema. Kwa hiyo ujipange, mimi fulani kutoka sehemu fulani ninawakilisha kundi fulani, salamu zetu za rambirambi zinaenda kwa fulani. Tumemaliza. Sio tulikuwa tunaye ni rafiki yetu tumeimba naye, ndio tunajua, ndio maana tuko hapa. Tumeelewana? Kwa hiyo naomba tuende kwenye summary shughuli zote, na wale watakaohusika kubeba jeneza tutakuwa na ndugu Deogratias Kamzora, Tumwesige Marisiale, Joseph Paulo, David Dennis, Crispin Kamzola, Pancras Mwijage, Mwalimu Vale na ndugu Sweetbert Nicolaus. Hao ndio watakaobeba jeneza. Kama hatujakusoma tafadhali usije ukaingia. Utaratibu wanajua na wameshajipanga wanafanyaje. Na baada ya kubeba jeneza au tukianza shughuli ya kubeba jeneza, tutakuwa na maandamano ya chetezo na msalaba watatangulia. Lakini walio wengi tutatembea kwa mguu, karibu tunapafahamu, alafu wanakwaya watafuata. Wale wazee ndio wataruhusiwa kuingia kwenye kosta. Gari la kubeba mwili litakuwa hilo hapo, liko hapo nje naliongoza mimi, na wengine mapadre wataenda watatembea kwa miguu au watateremka na magari yao. Itategemea watakavyojisikia. Na mhashamu baba askofu akipenda kuteremka, basi ataingia kwenye gari La kwake. Kwa hiyo tutawaomba ndugu zangu, tutakapofika kule tunaenda moja kwa moja makaburini. Shughuli zote zitaishia hapa. Kama ni rambirambi zitaishia hapa. Chochote ambacho tunapaswa kukifanya kitaishia hapa, na neno linatangazwa hapa. Kule kama labda tunaongea mambo ya kijamii, kwamba baada ya maziko basi kama ni kijamii tunataka kutoa ujumbe, na tutawaomba baada ya kuingiza wafiwa ndani, basi tutawaomba mtoke nje kwa sababu ya msongamano wa ndani ya nyumba na wingi wa watu na jinsi tunavyojihadhari na maambukizi basi ya magonjwa ya kuambukiza, tutakuwa nje ili watu wawe na hewa ya kutosha. Utaratibu wetu utakuwa hivyo, na tunaomba kama kuna mtu ambacho una cha kutuuliza utulize mapema. Tukishaanza utaratibu wa liturujia ya ibada, mara nyingi mwingiliano sio mkubwa sana, kwamba nilikuwa nimesahau haka nimesahau haka naleta haka, hapana. Kwa hiyo tuwaombe mapema, kama kuna kitu ambacho unahitaji ukiweka sawa, basi mkumbushe mwenzako, tuwasiliane. Unaweza ukapitia kwa mtumishi akatuletea kanoti tukajua ni kitu gani kinahitajika. Naomba tutapaswa kujiandaa kwa ajili ya ibada takatifu ya misa ndani ya muda mfupi. Baba Askofu ameshafika, ambaye ataongoza ibada takatifu ya misa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Macandida imani yake, sala zake, kujitoa kwake basi kunaitikiwa na kila mmoja. Sote tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru kwa zawadi hiyo ya maisha na tumshukuru kwa zawadi kubwa ya kila mmoja wetu, jinsi tulivyo na tunavyoendelea kila wakati. Asante. Ambaye alikuwa kwenye mkutano naye yuko njiani, ameomba wamsubiri kidogo. Kwa hiyo basi mama anapata baraka tena zaidi na zaidi, na wanafika maaskofu zaidi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, dakika chache zijazo tutaanza. Ilikuwa tayari maaskofu wengine wamefika na tulitegemea na kuanza saa 8 kamili. Sasa hivi ni saa 8 kama kasoro dakika kidogo sana. Kwa hiyo tuwe na uvumilivu dakika chache zinazofuata. Basi na baba askofu jimbo anafika, yuko njiani, ndiye amepiga kwamba anaomba msubiri kidogo, sababu alikuwa na ratiba na mkutano asingeweza kuja, lakini amefanikiwa kumaliza na akasema yuko njiani anakuja. Basi tuendelee kuimba wanakwaya, tuendelee kusali, na hata tukianza rozari sio vibaya, tunaweza sio lazima tuimbe nyimbo tu muda wote, tunaweza hata kusali na rozari. Lakini pia tuko bado kipindi cha Pasaka. Nyimbo nyingi zitakazoimbwa kwa wanakwaya tunapaswa kuimba nyimbo za Pasaka. Mnanisikia wanakwaya?